Working closely with the international organizations to empower the community so as to reduce the level of destructions caused by industrialization. Hezron Kimari has that story.
As the country continues to suffer from adverse effects of climate change, human activities, especially increased industrial activities along the coastal line, has been hindering conservation efforts.
Mangroves are facing a lot of challenges, na KEFRI imeweza ikafanya utafiti kwa miaka karibu 20 iliyopita kuangalia vile mangroves katika coastline yetu kutoka Lamu mpaka Kipini vile inaendelea kuwa. Sa ile mambo ya mazingara, climate change na bahari inavyoendelea na matumizi mengi ambayo iko karibu na pwani vile inaendelea kukua, na tumegundua kuwa kuna matatizo nyingi katika hali ya pwani.
And here in Rabai, there's also pressure for industrial development, and there's already a mining, sand mining in Rabai, which has produced a lot of dust and polluted the river and made the crops production go down. So those are common challenges, and they really require the communities to organize themselves.
The community and especially the youths have been challenged to participate in conservation for a better tomorrow.
Tujitokeze tuje tufanye shughuli za miradi kwa manufaa. Sasa ni sisi tuanzishe kwa manufaa ya walio nyuma yetu, kwa sababu sisi tunaenda na kuna watu nyuma wametufuata, na tusipoanza msingi mzuri sasa, basi hao pia ndio watakuja maliza. Na uona mti zamani, mti wa mnazi ilikuwa si rahisi Mrabai kuupiga panga, lakini kwa sheria hizi zetu za serikali hii yetu inayotutawala, naomba kila mtu ana uhuru wa kutumia kitu. Lakini zamani ilikuwa ukikata mnazi, mzee wa kaya kama mimi nitakufuata unipatie kondoo na kuku mweusi na shilingi 8.
Kwa hiyo hiyo ni dhana ambayo imeingizwa vijana akilini kiasi cha kwamba sasa hizi tuko na kesi ambazo ziko kwa kiwango kikubwa ndani ya Rabai Sub County za wazee kuuawa. Sasa ni vijana wachache ambao wamekubali kuja karibu na kufanya kazi kwa ukaribu na hawa wazee.
The community will be empowered on basketry, beekeeping, medicinal tree planting, ecotourism and land ownership benefits, among other skills.
Katika hii micro enterprises ambayo tunataka ku train au build capacity hawa jamii 1600 ni kama beekeeping, kuweka mizinga, basketry ambayo ina hali ya juu ambayo inaweza kuuzwa kwa watalii, mambo ya miti ya dawa ambayo tulianza zamani kidogo.
The communities here should seek to document their individual lands, and then they should seek to strengthen their ability to govern the kaya, the common area, and then leveraging the biocultural territory approach that KEFRI is sharing with them, they can choose to have and document their customary way of life and documenting the whole of their territory.
Ndio maana nikasema huu ni mradi muhimu sana wa kihistoria, na mimi naomba nikitoka hapa, hata nikirudi, nije nishuhudie vile Warabai walivyostawisha mradi huu, na niko tayari hata kuwaleta wengine waje wasome, kwa sababu mazingira ni hatari, yanaweza kutumaliza, na tukiyatunza yatatupeleka mbele.
This was said during the Conservation Stakeholders Workshop at Rabai in Kilifi County, which included county government, KEFRI,